Na tugeukie taarifa nyingine ambapo miinuko ya sehemu nyingi katika kaunti ya Pokot Magharibi imefanya kaunti hiyo kukabiliwa na maporomoko ya ardhi na mmomonyoko wa udongo, hali ambayo imeathiri rotuba ya udongo na kuathiri uzalishaji wa chakula. Aidha, eneo hili la Senetuo, wodi ya Chepareria, imefanya eneo hilo kukabiliwa na mmomonyoko wa udongo kutokana na maji yanayotiririka na kubeba udongo kutoka sehemu ya juu milimani. Ukataji wa miti kiholela pia umeathiri pakubwa rotuba ya udongo eneo hilo. Chuo Kikuu cha Eldoret kimeanzisha mikakati ya kuwashirikisha wakazi katika mafunzo kupitia vikundi vya kukabili tatizo hilo, ikiwemo kupanda miti, kuchimba mitaro na kuweka ua kwenye mashamba.
It is very hilly, and because of that, the soils are prone to being carried away by the water. The main agent here of erosion is the water, the surface runoff. That's the main agent of erosion. And that being the case, and considering this terrain, that becomes very, very forceful in terms of taking away our soils.
Kando na kuosha ama kuharibu chakula ya ng'ombe, pia imeathiri hao ng'ombe pia, juu hao ng'ombe wamekuwa wakianguka kwa katika hali ya kutembea tembea, kwa naanguka kwa huko mashimo na kufa kwa huko, ama inalemaza kwa nini kuanguka.
Na mwaka uliopita tuliweza kupanda miti zaidi ya 70,000. Vile vile tumeweza kufanya kazi ambayo ni kazi kubwa zaidi ya masuala ya uchimbaji wa ditches katika hili eneo, na mwaka uliopita kama jamii waliweza kuchimba zaidi.